Takriban majaji 24, majaji wa mahakama ya rufani pamoja na mahakama kuu, lakini pia aliteua naibu AG kwa maana naibu mwanasheria mkuu wa serikali na viongozi wengine mbalimbali katika muhimili wa mahakama. Changamoto ambazo zimekuwepo mathalan kuchelewa kwa kesi mbalimbali mahakamani. Je, inaweza kusaidia kwa kiasi gani? Lakini tupate picha pia katika ukanda wa Afrika Mashariki ama katika mfumo pia mzima wa utoaji haki. Hii itarahisisha ama itakuwa na matokeo gani baada ya uteuzi huu? Tunaye hapa Edson Kilatu, wakili wa kujitegemea ambaye tutazungumza naye kuweza kupata uchambuzi wa kina kuhusiana na uteuzi wa Edson. Karibu sana.
Asante sana.
Na bila shaka nyinyi watu wa mahakamani mmepokea vizuri uteuzi huu na majaji takriban 24. Tutarajie nini baada ya uteuzi huu?
Ya kwanza nipongeze hatua ambazo awamu hii Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kweli amefanya kazi kubwa kwenye kujaribu kuimarisha mahakama kwa kufanya uteuzi. Sababu takumbuka mwaka jana tu pia wameteuliwa wengi. Nafikiri ni zaidi ya 20 pia mwaka jana wameteuliwa, na hivyo kuongeza idadi ya majaji kufika zaidi ya 100 ambao walikuwa ni wachache.
Naam.
Kwa hiyo ni hatua ya muhimu. Sasa tutarajie nini? Kwanza, ili uweze kujibu swali hilo lazima ujue uwiano wa majukumu kwenye mahakama yenyewe.
Naam.
Kwa mwongozo uliopo sasa, kwa mujibu wa taarifa rasmi ya mahakama ambayo imetolewa mapema mwaka huu, ripoti ya mwaka 2022 inazungumzia uwiano katika utendaji wa kazi. Jaji wa mahakama ya rufani atakuwa kwa mwaka amalize walau mashauri 220. Jaji wa mahakama kuu nitakuwa amalize mashauri walau 250 kwa mwaka, na hawa mahakimu huku chini wanatakiwa wamalize hasa kwenye mahakama za mwanzo mpaka 260.
Ndio.
Ndio taarifa rasmi ambayo kwenye mahakama ipo. Kwa hiyo unavyoongeza idadi ya majaji, maana yake kila jaji mmoja akiongezeka
Na huo uwiano dhidi ya hali iliyopo. Yaani hali
dhidi ya hali iliyopo, of course ni hatua kubwa, kwa sababu ukiongeza jaji mmoja maana yake umeongeza takriban angalau unategemea kuna kesi kama 200 na kitu kwa jaji mmoja zimeongezeka. Kwa hiyo ukiongeza majaji 20 kama ilivyoongezeka, kwa unaweza ukaona ni ukubwa kiasi gani.
Kwa mwaka.
Zidisha 20 mara 200 na kitu ya kesi ambazo zinakwenda. Kwa hiyo inakuwa kwa namna moja imesaidia sana kupunguza mashauri.
Naam.
Kwa hiyo kwa kweli ni hatua ambayo ni ya muhimu sana na tunaamini itasaidia sana. Of course tunajua hii 220 au 250 ya uwiano wa kesi ni nzuri, ingaje bado ni mzigo mkubwa, kwa sababu ukipiga hesabu mwaka una siku 365.
Yeah.
Kwa kama jaji ana kesi 250 kwa wastani, maana kuchukulie katika hizo siku, kumbuka siku angalau 100 kama na 4 zinakuwa ni Jumamosi na Jumapili ambazo sio za kazi. Kwa unaweza kuangalia zilizobakia ni siku kama 200 na ngapi. Je, jaji karibu kila siku anatakiwa afanye kesi ngapi? Kwa unaweza kuangalia bado ni kazi ambayo sio nyepesi, ni kazi ngumu, lakini ni hatua kubwa imeshapigwa, lazima tukubali hilo. Ndio.
Hatua imepigwa, lakini bado changamoto tunazozungumzia kama mrundikano wa kesi ama mashauri ambayo yanakuwa bado hayajamalizika, wakati mwingine pia kuchukua muda kukamilika. Unadhani hatua hii inaweza ikabadilisha chochote ama kuleta ahueni katika hilo?
Italeta ahueni kubwa na imeshaanza kuonyesha matunda, kwa sababu kwa mujibu wa takwimu rasmi ambayo inaitwa Comprehensive Performance Report ya mahakama ambayo imetolewa mwaka huu mapema ya mwaka 2022, unaweza ukaangalia kutokana na teuzi ambazo zimefanyika imeleta mchango kiasi gani.
Ndio.
Kuna kitu tunaita workload, kwamba ule mzigo au kesi ambazo zilikuwa zimewazidi sana kwenye mahakama. Kwenye takwimu inaonyesha kwa mfano kwenye ngazi ya mahakama kuu unakuta backlog tulikuwa na kesi ilikuwa kama 800 kwa mwaka 2021 887, lakini zimekuja zimeshuka kutoka sorry ilikuwa ni 917 zimeshuka kwenda mpaka 887.
Yeah.
Kwa unaona inapungua kwa kiwango ambacho ni kubwa, ule mzigo ambao ni mkubwa.
Ule mzigo ule. Yeah.
Na hata kwenye mahakama kuu kumekuwa na hali hiyo hiyo, imeendelea kushuka kwa kiwango ambacho ni kikubwa sana. Kwa mfano unakuta kuna kutoka kwenye kesi 411 mwaka 2021 imeenda mpaka Kesi 365 kwenye ile backlog ambazo zilikuwa zimewazidi baada ya nyongeza majaji ya mwaka 2022 tu, ambapo nakuta mahakama ya rufaa kulikuwa na ongezeko kutoka majaji 15 waliokuwepo kwenda mpaka 26. Na imeleta mchango mkubwa. Na kwenye mahakama kuu baada ya nyongeza unaona imeleta mzigo. Kwa hiyo kama kule imepunguza, maana yake ile ongezeko la sasa tunategemea lazima litapunguza zaidi ule mrundikano ambao ulikuwepo. Kwa ufanisi tunautegemea utakuwa ni mkubwa zaidi. Lakini najua pamoja na hilo bado upande wa mahakama pia kuna vitu ambavyo itakuwa ifanye. Kwa mfano nafikiri kuna haja ya kuboresha kukwepa labda matumizi ya ufundi mwingi kwenye mashauri. Kwa sababu unaweza kukuta kuna mashauri mengi yamezalishwa na ufundi. Labda nitatolea mfano.
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Tunapozungumzia ufundi kwa mfano kwenye mahakama zetu, labda nichukulie mathalan mahakama ya rufaa. Unavyotaka kukata rufaa lazima kuna hatua za kufanya. Kwa mfano umeomba labda kupatiwa mwenendo wa maamuzi ambayo ametoka kwenye mahakama kuu.
Yeah.
Sasa ukipata ule mwenendo lazima uwapelekee nakala au ile barua ambayo umeombea upande wa pili. Ukishindwa kuwapelekea, inaweza hiyo tu ikawa ni sababu ya kesi yako ikapotea. Kwa nafikiri ni vitu ambavyo ni vya ufundi sana. Au unataka kukata rufaa kwenda mahakama ya rufaa kutoka mahakama kuu, lazima uombe uonyeshe kuna hoja maalum ya kisheria, uje uonyeshe labda leave, tunaita leave au ridhaa ya mahakama ikuruhusu. Sasa haya maombi mengi kama tungeyaondoa, yani tuondoe ufundi, kama mtu anakata rufaa si akate moja kwa moja, kwamba kama tunafanya kwenye mahakama nyingine, ingeweza kuwa imepunguza kesi nyingi ambazo zimezalishwa na mfumo na procedure zilizopo. Kwa hiyo nafikiri kwa namna moja pia inawezekana ikasaidia. Kwa pamoja kwamba Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa, lakini naamini mahakama pia na yenyewe ina haja ya kuboresha, kukwepa sana hizi technicality ambazo ni nyingi ambazo pia zimezalisha changamoto kubwa kwa namna moja au nyingine.
Wakili, unasema kwamba itasaidia na tutashuhudia mzigo unapungua, lakini hebu tupe picha, kwani tutahitaji majaji wangapi ili tuweze kutosheleza ili vile viwango, zile standards, zile professional standards ziweze kufikiwa kwamba sasa jaji anahudumia idadi ya kesi ambazo zinatakiwa. Inabidi tuwe na majaji wangapi ukilinganisha pia na hali iliyopo?
Ya, siwezi nikatoa precisely takwimu exact ni ngapi. Nafikiri watu wa mahakama kama wangepata nafasi wangeweza kuwa na mahitaji kamili. Ila mimi ambacho naweza nikasema ni kwamba kuna hatua ambayo tumepiga tukiangalia hali iliyokuwepo nyuma na sasa, kwa sababu sasa hivi kwa wastani kwenye mahakama hizi za kawaida kesi haiwezi ikafika miaka 2. Kwa hiyo unakuta ndani ya mwaka mmoja, mwaka mmoja na kidogo kesi imeisha. Zamani kuna kesi kwanza inakaa mpaka miaka 10 na kitu haijaisha, lakini sasa hivi kwa kweli kuna mabadiliko makubwa, ni hatua kubwa imepigwa. Lakini kwa takwimu halisi naamini watu wa mahakama wanaweza kaa wapo kwenye position nzuri ili kutaja mahitaji yao kamili itakuwa ni nini.
Tunaweza tukazitafsiri hatua hizi kama hatua ambazo ameanza kuchukua rais baada ya ripoti iliyotolewa kuhusiana na mfumo wa haki jinai?
Hapana, siwezi nikaitafsiri hivyo kwa sababu nafikiri rais toka alivyoingia amekuwa na maono. Kwa sababu kumbuka alivyoingia tu ndio rais ambaye amefanya uteuzi wa majaji wengi sana. Kwa kweli upande wa mahakama tumepata nafasi ya upendeleo. Kwa hiyo ni lazima tumpongeze sana rais. Amefanya uteuzi mkubwa kabla hata hii ripoti yenyewe haijafanya kazi. Kwa kama ameanza hivyo, maana yake unaona ni mtu ambaye kwenye maono yake alikuwa na maono makubwa ya kuona anaboresha kwenye muhimili wa mahakama. Na ndio maana uteuzi ulianza mapema kabisa.
Sawa sawa. Na sasa kwa ujumla kiwango hiki cha majaji ambao wameteuliwa kwa Watanzania, unadhani katika mfumo mzima wa utoaji haki kuanzia hatua zile za ukiachana hizi hatua nyingine za kusikiliza kesi mahakamani, unadhani kuna namna ambavyo inaweza ikaathiri pia hatua nyingine ama mifumo mingine ya utoaji haki, kwa maana ya zile hatua labda za ukamataji na mambo mengine mazima ambayo yanahusiana na utoaji haki?
Mifumo ya utoaji haki inategemeana. Kwa hiyo upande wa mahakama tunaona hatua imeshafanyika, wameshateua majaji, na sio majaji tu, wameteuliwa watu ambao wengi wana weledi mkubwa na watu wenye uzoefu, kwa sababu kumbuka walioteuliwa wengi ukiangalia ni watu ambao walikuwa wengine wasajili wazoefu wa mahakama kuu, wapo wengine nakuta ni mawakili ambao ni wazoefu pia. Kwa hiyo upande huo utakuwa umekaa vizuri, lakini ili ufanisi sasa utendaji wa mahakama uende vizuri, ni lazima na taasisi zingine pia zihakikishe zinajitazama vizuri, zifanye uboreshaji. Kwa mfano kama ukawa na majaji wa kutosha lakini upelelezi unachelewa. Kwa hiyo inawezekana jaji akawa ameshajipanga, yupo tayari kusikiliza kesi, lakini huyu wa upelelezi na ushahidi kaonekana umechelewa, kwa hiyo watakamishwa kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo kuna haja ya kuona kila taasisi pia inachukua hatua.
Watu ambao wanateuliwa katika nafasi muhimu kama hizi, Ni watu ambao wana kwa rekodi zao, maadili yao, uadilifu wao na maisha yao kwa ujumla yanaweza yakatengeneza imani kwa watu kwamba kweli hawa ni watu sahihi katika utoaji haki. Wakati fulani ulifanyika uteuzi, baadhi ya watu wakawa wanatoa maoni kwamba kwa nini huyu ameteuliwa katika nafasi hii, lakini katika uteuzi ambao umefanyika sasa hivi maoni pia nayo yamekuwa tofauti na ilivyokuwa huko nyuma. Kwako wewe kama mdau, una watazamaji, ukijaribu kuangalia in details hao watu ambao wameteuliwa, je, ni watu ambao kweli jamii inaweza kuwa na imani kwamba wanaweza wakafanya kile ambacho kinatakiwa, kwa maana ya kwamba kusimamia haki na kuitafsiri?
Ya kwanza suala la kutofautiana mtizamo, nafikiri ni mimi nasemaga ni afya ya akili, kwamba lazima kuna watu watakuwa na mtizamo tofauti. Hamwezi mkafanana kwenye mtizamo, sababu siku mkifanana mtizamo jue tayari afya ya kufikiria imeshaharibika. Lakini sisemi pia wenye mtizamo tofauti wanakosea, kwa sababu kuna kila mmoja ana namna ya kuliangalia jambo, itegemea umeangalia engo gani. Sababu hata mkimwangalia kwa mfano, kuna ule mfano wa kipofu kwamba walimgusa tembo, kila mmoja aligusa sehemu, kwa kila mmoja anaweza kuzungumzia kutegemea amegusa sehemu gani ya mnyama huyu. Lakini mimi kwa ujumla, kwa sababu bahati nzuri walioteuliwa kipindi hiki karibu naweza nikasema 80% au 90% na wafahamu. Naweza nikawaelezea kabisa kwa sifa zao. Ni watu ambao kwa kweli walistahili. Wana sifa na weledi wa kutosha, sifa za maadili za kutosha, uzoefu wa kutosha. Wote nikiangalia kwa kweli ni hata wale ambao wametoka mahakama kuu, wale majaji kwenda mahakama rufani, naamini wataenda kuleta tija kubwa sana, kwa sababu ni watu ambao tulikuwa hata tukiwaangalia wengine mpaka tulikuwa tunasema mbona huyu kama anachelewesha kwenda mahakama rufaa kwa uwezo wake aliokuwa nayo. Lakini Mheshimiwa Rais alivyoteua kwa kweli ilitugusa sana, tukaona tumepata watu ambao ni sahihi sana kwa wakati huu. Kwa hiyo ni hatua ambayo inastahili kupongezwa.
Pamoja na ufanisi na namna ambavyo pia umewaelezea, unadhani ni mambo gani wanapaswa kuzingatia katika nafasi zao hizi ambazo wamepata kutumikia kwa wakati huu?
Ya, mimi ambacho naweza nikasisitiza ambayo sina wasiwasi nacho pia kwao ni swala la maadili. Maana yake jaji, unajua haitoshi tu kwamba anajua sheria. Maadili ni jambo la muhimu sana kwa jaji. Kwa hiyo waendelee kuzingatia maadili ambayo ni nguzo ya muhimu kwenye utoaji wa haki. Lakini jingine kwa kweli majaji wetu walijitahidi sana kuhakikisha wanakwepa mambo ya kiufundi, technicalities. Mtu asipoteze haki kwa sababu tu ameshindwa vitu vya ufundi ufundi. Mtu ashindwe kwa sababu ushahidi wake hautoshi au kuna mambo ya msingi ya kisheria. Kwa sababu tunavyozungumzia technicality, ukiruhusu mambo ya ufundi ufundi kwenye utoaji wa haki, maana kuna kupingana na katiba. Ibara ya 107A ya katiba ya Tanzania inasema mahakama inavyotoa haki isifungwe na masharti ya ufundi. Lakini tumeona baadhi ya majaji imekuwa tayari ufundi umesumbua, watu wengi wamepoteza haki kwa sababu ya ufundi. Kwa nafikiri ufundi kwa maana kwamba unaacha kuangalia yale mambo ambayo ni ya msingi, vitu kama ushahidi, lakini unaangalia vitu vidogo vidogo kwamba labda mtu ili jina lilivyoandikwa labda litakuwa labda ni Ramadhani inaishia na ai, labda ameruka ai au Ramadhani aliruka sijui nini.
Ufundi
Yaani vitu vidogo vidogo visipoteze haki ya mtu. Umeona?
Unamaanisha kama wale watu walikuwa wanainguliwa kwa kushindwa kujaza.
Yes, kama ile kwenye uchaguzi kwamba mtu bwana, hii mbona ameweka hii o inasomeka kama a, kwa hiyo mtu akaja akakosa haki kwa sababu ya hiyo. Na of course kwa miaka karibu 5 hii iliyopita, sera ya mahakama tumeingia kwenye kitu wanaita overriding objective. Overriding objective ni sera ambayo inataka mahakama ijikite zaidi kwenye misingi ya haki yenyewe badala ya kuangalia mambo haya masharti ya ufundi ufundi. Kwa hiyo upande wa mahakama naona kumekuwa na mwelekeo, lakini naweza kusema bado nitoe changamoto upande wa mahakama rufani, bado naona ufundi umekuwa ni kama ugonjwa. Kwa hiyo bado naamini Mheshimiwa Jaji Mkuu anatusikiliza hii, kuna haja waangalie zile kanuni za mahakama rufaa zipitiwe vipya ili spirit au hali ambayo Mheshimiwa Rais maono yake anayoenda nayo yaonekane, yawe reflected kwenye mahakama kwamba ni kweli utoaji wa haki umefikia kwenye level hiyo.
Ulivyozungumzia hapo ufundi umenikumbusha kitu. Unajua nyinyi mawakili bwana, wakati mwingine unajua unaweza ukakosa haki kutokana na kwamba wakili uliye naye si mjanja kuliko wakili Sasa yes, katika kuangalia mazingira kama hayo, nikifuatilia zile cross examination na nini, unaona kabisa kwamba hapa
kuliko upande wa pili.
Mtu anavyoweza kupangilia triki zake ndio anakuwa na nafasi kubwa ya kushinda, na huwa inakuwa ngumu au rahisi kiasi gani pengine kwa majaji kujua kwamba huu ni ujanja ama ni utaalamu wa wakili, lakini ukweli unaweza ukawa kwa upande huu, licha ya kwamba huyu mtu labda hajapata mtu sahihi wa kumtetea.
Jaji wanatimiza wajibu, na ndio maana jaji pia ana nafasi. Unaweza kumuuliza mtu akashindwa kujibu kwa sababu kwa namna ulivyomuuliza, lakini jaji pia huwa ana nafasi ya kuweza kuuliza na kupata ufafanuzi, kwa sababu inawezekana umejibu kwa sababu ya pressure wakati unajibu, lakini jaji akamwambia hebu tulia, naomba nikuuliza na mimi ufafanue kuna vitu. Unaweza kufafanua, jaji akawa ameelewa tofauti na namna ambavyo ulitaka ieleweke mara ya kwanza. Kwa hiyo majaji wanatimiza wajibu huo pia.
Ndio.
Ipo inafanyika.
Na uzuri kwamba wanatoka miongoni mwenu pia, kwa hiyo wanafahamu hizo mbinu namna ambavyo zinafanyika. Asante sana Kilatu, na tunakushukuru sana kwa uchambuzi huu kuhusiana na hatua hii ambayo tunapiga katika mifumo ya utoaji haki.
Nashukuru sana.
Na shukran sana. Ni Edson Kilatu ambaye tumezungumza naye hapa kuhusiana na uchambuzi baada ya ongezeko la majaji 24, 20 wa Mahakama Kuu na 4 wa Mahakama ya Rufaa. Tukamilishe hivyo na muda si mrefu tutaendelea na mengine.
Azam TV, burudani kwa wote.